Lakini niseme tu tangazo hili linaniuma ninapoona tunapoanza saa 2 ibada tunakuwa watu 10. Wana Kizota, naomba tukae kwenye patano. Ibada ni saa 2. Kuna wenzetu wengine wanaanza ibada saa 12 jamani, na ukienda kwenye makanisa hayo saa 12 wako kanisani. Kizota tunakwama wapi? Ibada ni saa 2. Nasema kwa uchungu kwa sababu najua ukitoka nje ya patano. Siku moja nilikuwa naongea na mzee Mapesa hapa, shemeji yangu, najua yuko pale nyuma. Tunaanza ibada saa 1, lakini mtu wa mwisho, watu wa mwisho kabisa wanaingia kanisani saa 3 kasoro, ibada inaisha saa 3 kamili. Can you imagine? Wana Kizota, wana Kizota, yawezekana hii ni sauti ya Mungu, mimi sijui, lakini nawaambia wana Kizota, tukae kwenye patano. Mungu anajali sana patano. Tumepatana kuingia saa 2 kanisani. Tuna siku 6 tunafanya mambo yetu. Siku ya Jumapili tu, siku ya Jumapili tu, tumwogope Mungu. Wana Kizota, tumwogope Mungu na Mungu awabariki sana. Karibu mwenyekiti.
Asante kwa matangazo. Wakati huu utakuwa wakati wa kutoa sadaka, nitawakaribisha vijana wa Shalom, lakini nitaomba.